Kwa vile nimeona Honorable Kioni na alikuwa mwenyekiti wangu na alikuwa ananipatia pesa kwa kwenda nje, sio tafadhali naye pia. Salimia watu.
Oh. Moya. Hamjambo. Oh, ni pale. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Umesema naitwa nani? Oh. Mimi sina ya kusema, hata sikuwa nimekuja kusema kwa sababu wasemaji wako. Nilikuwa nimeitwa na ofisi na akaniambia amekuja kusema asante, na nimefurahia kusikia akiongea kwa sababu sijamsikia, kumbe ni mjanja namna hiyo. Ameweza kusukuma maneno hapa na ametutetea sisi ambao ni wakaaji wa eneo hili, na naongea na heshima kubwa kwa viongozi wote kutoka kule, na sisi gavana, viongozi MC, nimeona wengi hapa na wale wengine nimemwona Martin hapa, Ogindo na Martin. This member of parliament for Arthur, former, tulikuwa naye mgeni. Let me tell you, when you read the Constitution chapter 10, public finance, and also the Act ya public finance, huyu na Mheshimiwa Bao ndio waliandika. The management of our country in this country. And even the county assemblies that would want to know how to manage their finance, and I know now we are not where we were. That's an authority in this country. So I respect him a lot. Nimefurahi sana kumuona kwa sababu he has brains and he has what it takes to do many things. Pia nimeambiwa kuko na Bwana James Warui na alikuwa amesimama na Jubilee kule Mwihoko na Esau Kioni pia alikuwa amesimama kule Mwiki. Vizuri kuwatambua kwa sababu andũ arĩa makuire nĩ magũgwetwo maita maingĩ na sasa wako hapa. Nashukuru sana. Sijui niseme lingine gani, ilikuwa hiyo tu. Nashukuru. Mengine kawatu wa ya kwa unataka kwenda aje. Kwa lakini ni vizuri kutambua na kusema ni asante kwa viongozi ambao nimeona hapa kutoka kaunti wengi. Asanteni sana. Nimefurahi kusikia vile mnafanya kazi na gavana na ni yale sisi ambao tuko nje ya tuko ndani, kazi yetu ni kusema ya kwamba tutawakosoa. Unapowakosoa usikasirike, weka bidii, kwa sababu usije ukafikiri umemea. Hapa nimekuwa na I can tell you many things. Mengine mengi mtayasikia. Wakati ya kuongea kwangu haijafika, tutaongea hivi karibuni. We will speak when it comes to that time. For now, I remain silent. Kwa jina la Bwana. Amen.
Viongozi wa kanisa, viongozi wa kisiasa wakiongozwa na gavana na washiriki wote, God is good and all the time. Nimekuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu Odhis, aliniambia kuna sherehe Thanksgiving. You have even put it to the next level. That it is not just the question of saying thank you, but where you take that thanksgiving. Kuna wale ambao ni za kanisa, sherehe za kule nje na mambo mengine, lakini ofisi umefanya vizuri na mmetuonyesha vizuri kwamba Mungu akikute ni vizuri urudi kwa mchungaji wako useme asante. And this is a perfect example, and we have really learned from that. And actually some of us actually from now kwamba mimi ni mbunge katika bunge la Afrika Mashariki na la Kenya.
Vile watu wanaunda sheria kule, kama ni za biashara.
Cumulatively 9 times 7 ni ngapi? 60? Ati King'ara unasema 69. 63. Imekuja 63. So we are tunaangazia mambo ambayo ama changamoto ambazo ziko katika jumuiya hii yetu. Ya pili niseme kwamba tumesema hatutaki kusema siasa, but it is very very important. Mimi mnajua
Ni wa Jubilee, na nilikuwa mbunge wa Jubilee katika bunge ambayo iliyokuwa na serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na tukasimama
na serikali mpaka dakika ya mwisho, in fact tulisimama pamoja. So when you are in government, when you are not, kama uko kwa serikali ya Wamatangi, shikieni ama mshikilie Wamatangi kama gavana wenu ili afanye kazi.
we decide to
And I mean, it's common sense. Mimi nilikuwa naona changamoto hapa na pale wakati wa uchaguzi, but I stood with His Excellency Uhuru Kenyatta. We were able to do what we were able to do because those of us who believed in him, tulisimama na yeye. The same case here. Nimeanza na serikali ya Wamatangi, lazima tumsupport.
Kabisa.
Let's not question about, lazima tumsupport for his 5 years. Akifanya kazi vizuri, anaongezewa another 5 years. Na unajua mimi gavana nasema hivyo because of this, anajua mimi niko na tunaangaliaga mambo yangu hapa. Yeah, so mimi these are all of us tuko na interest in Kiambu. So I have an interest in Kiambu. The same case with Kahawa Wendani. I also have interest and these are all of us have interest. Wakati nchi inaharibika, inaharibikia sisi wote. Whether you voted for that government or you didn't. Mimi sikuchagua serikali ambayo iko sahihi. I didn't vote for William Ruto. I voted for Baba. But the president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto. It is extremely hypocritical for MPs, MCAs and leadership wa Kenya Kwanza, wengine kwanza kusema, "Oh, don't do this, don't do this, do this." You must help your government to deliver. You must. If not, then you are being hypocritical. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mimi nilishindwa tukiwa na Kioni, tulianguka, tukiwa na Esther Lawamo hapa tulianguka, but you cannot stay there. Mahali ulianguka lazima ujipanguze, urudi kwa soko. Okay, sitaki kupitisha hapo, but I want to say thank you, thank you for this. Na nimeona leo, unajua kwetu tuko na msemo kindu kiega ni kiendagia, na nimeona kanisa mnaendelea vizuri, hata kama sitaki kutafuta kura hapa na sisemi hivi kwa sababu natafuta kura, lakini for Thanksgiving lazima mtu alete kitu. Ile Thanksgiving kitu ya mtu si Thanksgiving lazima chama kwa Wamatangi lazima, na labda sitapata nafasi ingine ya kuja hapa.
Hapo sana.
Na mimi ni kwa sababu nafanya kazi Arusha na nalipwa na dollars. Mtu analipa ama anatoa taiki yake kulingana na ile kitu analipwa naye. Mimi nitaanza kushikilia mheshimiwa office na $1,000, $1,000 ukifanya conversion is 140,000. Machache nataka nimwalike Mheshimiwa Sabina Chege is ni maitũ. Kama vile tunaona, hatutaki kusema maneno ya chama kwa sababu kuna kesi iko kotini na maamuzi ni tarehe 10. Baada ya tarehe 10 tutasikia tukiongea, lakini kwa sasa hatuongee. Sasa Maitũ ukuje, of course, sitaki kusema wewe party leader, lakini kuja. Karibu sana mheshimiwa. Asante.
Asante sana Kanini Kega kwa Canon wetu na heshima yote ya kanisa, kwaya na wazee wa kanisa, kwa Mheshimiwa Kaunti ya Kiambu, MCAs ambao wako, mgeni wetu wa heshima Odhis, wale ambao walisimama wakaanguka, wale ambao walisimama wakapata. Mungu ni mwema na kila wakati. Mwathani agocwo. Basi tusalimiane hivi tu hata kama kuna baridi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yangu yatakuwa machache sana, nimekuja kwa heshima ya Odhis, na Odhis ni rafiki yangu. Mimi sijamjua tu kwa sababu yeye ni wa Jubilee. Wakati tulikuwa tunatafuta kura, mimi sikusimama kwa sababu nilikuwa nataka kupigania chama yangu. Nilikuwa Azimio, nilikuwa Jubilee, na nikaenda nchi yote ya Kenya kutafuta kura. Na wakati nilipokuja hapa Ruiru, tulikuwa sasa saa hiyo tuna kampeni ya Esther Gathogo, na nimefurahi kumuona siku ya leo nikiona wanafanya kazi vizuri na King'ara, na King'ara wale Esther akioneka ũndũ. Wana nyumba yangu ya Kiambu nene ngacaririe Esther kaũndũ angĩka. Tondũ mũtumia Mwathani agocwo. So nilikuja kufanya kampeni ya Jubilee hapa na nikutana na Odhis, nikapata kijana Mjaluo lakini anajuana na watu na ameingia mashinani, ni mtu wa ground. Tukafanya kampeni, tunashukuru Mungu alipata, na katika Kiambu County yote I think tulipata wajumbe wanne wa Jubilee, na nimefurahi kuona pia walikuwa kwa uongozi. Odhis amekuja mpaka kwetu kwangu nyumbani, na hata ananijua kuna kabuzi anafaa awe ameniletea, lakini vile alisema kuna Thanksgiving, nikasema nitakuja tushirikiane na yeye na familia yake, na pia wale ambao walimchagua niwaambie asante sana, tunashukuru Mungu. Ni wengi ambao walibarikiwa lakini hawajapata nafasi ya kurudi kwenye nyumba ya Mungu kusema asante. Na kama vile Kanini amesema, sisi ambao hatukusimama, mimi pia nilikuwa nominated na chama cha Jubilee, na kwa hivyo niko katika bunge la kitaifa, na pia nikakuwa minority deputy whip, lakini nimekimbizwa, lakini Mungu bado ni Mungu, tuliko nang'ang'ana because we went through an election tukamaliza, and we remained faithful to the cause because that is what we believed in. Hata King'ara tulikuwa na yeye last minute, ilikuwa 2 weeks ama 3 weeks. King'ara ndio huyo akahepa akaenda UDA akatuacha, tukachukua Gathogo, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani. And so we thank God because I believe in my mother tongue tugaga mũtongoria aumaga na igũrũ ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ. And so it's God who gives the leader a chance to lead. My appeal ama ombi langu kwa wale ambao ni viongozi ambao Mungu ametupa nafasi, Wamatangi, hata ulikuwa Jubilee ulihepa the last minute. Ningeomba tufanyie wananchi kazi kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kufanya kazi wakati huu, na kama vile Kanini amesema, to the Kiambu team, kindly support Wamatangi because nobody is a king. I always say hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. We all come, and if we all bring ideas together, I know Kiambu will shine and Kiambu will be better. And the same thing katika nchi ya Kenya. Wakati huu sisi wote tuko katika hii nchi ya Kenya. Kukiwa na vita, sisi ndio tutaumia, haswa sisi ambao ni wamama. Wamama tuko na watoto, tuko na wazee, and so some of us really believe in peace. Na tunajua kwamba if you look at how the government is going, we can do something called positive criticism. Don't just criticize for the sake of criticism. It is good to also give your ideas. Na wale ambao wako katika serikali, mkipewa idea, pia mnasikiza wale watu wengine. I am very sure many people didn't vote, some voted this way, others voted the other way. But the election time is over. Wakati uliisha. And we have the next 5 years to come. Na tunaomba Mungu kwamba nchi ya Kenya itakuwa na amani, and the challenges we are facing that we'll be able to overcome them, but we can only manage to overcome them if we work together as a team. Na sio tu viongozi ambao wamechaguliwa, kila mtu ako na nafasi yake. Kama wewe uko na kazi yako, kama uko kanisani, tuendelee kushikana pamoja, na najua Mungu atabariki nchi yetu. We always say where there is unity, God commands his blessings. And so as today we came to say thank you to God because of all this, hata sisi wenyewe tunasema asante. Na it's a song I love, wale ambao wanaelewa lugha yetu yangu ya French ama ya Kikuyu. Na hapa nimesikia kuna watu wengi wa Murang'a. Hapa nimepata People's Warden ametoka Murang'a, nimekuwa Maitho, Wakati wa miaka 10, na even now I still continue not serving only Murang'a but serving the nation, and I'm happy even to come here another time tushirikiane na nyinyi. He rwĩmbo rũrauga ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩkĩo ndĩgacoka mathaithana marĩa nanathaithana ũngĩenda ũnyonie ĩ wendo ũrĩ waremwo ngĩriga harĩ we ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩgacoka. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunasema asante kwa Mungu ambaye hata mimi wakati wa leo nitawaita ofisi, nitawaita kwangu, itakuwa ni August, kwa sababu hiyo inakuwa birthday yangu, na kila mwaka nakumwambia Mungu asante kwa kunipatia miaka, na mimi huwa na project ambayo nachagua. Kama hii mwaka nitakuwa nikiangalia wale watoto mayatima, wale ambao hawawezi kulipa school fees. Hiyo birthday yangu itakuwa nitaita watu wa August ili tuweze kupeleka watoto wengi shule. Kwa hivyo hiyo siku for this na marafiki wako watu wa Kiambu na gavana uniletee hiyo siku. Mkuje kwetu kwenda kwa Kenyona, Kigumo constituency Murang'a. Sawa sawa. Na kwa sababu nimefika, mimi nitaongezea hiyo Kanini amepeana. Wacha nipatiane 100,000 Kenya shilling ili ofisi na kanisa mchukue project moja ambayo mtakumbuka siku ya leo ambayo tumekuja kushukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Tuendelee kuombea nchi ya Kenya na nyie muombee, mimi mniombee sana. Nimeumia kidogo, walivunja mkono, lakini bado iko sawa na Mungu yuko, kwa sababu wakati huu mtuombee na Mungu awabariki. Nimeshukuru sana kwa kuja.
Asante sana. Ochieng ambaye alikuwa MC hapa, huko hapa tukuone. Mnamkumbuka huyo? Ochieng alikuwa ndani. Nafikia spika wa gatuzi la Nyandarua ako area. Kuja watu wakuone, kwa ndugu wetu anakaa hapa. Huyu ni watu lakini na Nyandarua, kuja useme jina. Spika, tafadhali, tunakujua na hatuwezi kujifanya hatukujui, hapana, hatuwezi fanya hivyo.
Asante sana Your Excellency the Governor, wajumbe wote, Speaker, na Wakristo wote, hamjambo. God is good all the time. Kwa majina naitwa Wachira Waiganjo, Speaker wa kaunti la Nyandarua, na nimekuja kwa sababu Bwana Odhiambo ni rafiki yangu na alikuwa amenialika. Na pia ningetaka kusema I think kutoka nichaguliwe, hii ndio wakati mgumu kabisa, kwa sababu Bwana Odhiambo I think walishindana na ndugu yangu, akashinda ndugu yangu. Lakini sasa wakati niliinvitiwa, nilienda kuconsult ndugu yangu kumuuliza advisory opinion, na akaniambia maandishi inasema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kuna wakati wa siasa na wakati wa kazi. Akaniambia huu ni wakati wa kazi, kwa hivyo kuja usupport kazi ya Bwana, na niko hapa kwa heshima yake, ako hapa Mheshimiwa Waiganjo, my elder brother. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na pia mimi ningetaka kusupport hii na 20,000.
Asante sana Spika kwa kuongea kwa kifupi na kupatia muda. Mimi sitasema mengi kwa sababu ni mengi amesema na yale tumetenda yamesema, sitaki kuja hapa kujirudia. Lakini kuna kitu moja Mheshimiwa Esther Nyambura Gathogo hakusema wakati alisimama hapa. Esther Nyambura Gathogo tumeshindana naye mara tatu, amenishinda mara moja, watu wawili wamemshinda mara mbili, kwa sababu si mimi. Lakini kuna kitu moja hakusema. Wakati wote, hata wakati ule alinishinda, mimi nilipatia gari zangu aende akisema amenishinda.
Wakati nilimshinda niliweka kitu yake kwake kwa simu, hata saa hivi naendelea kuweka na hakusema hapa. Kwa nini? Katika maisha huwezi ishi peke yako. Amesema ni kweli. Katika maisha huwezi ishi peke yako, huwezi. Na mambo yale yamepangwa na Mungu, wewe huijui. Kwa hivyo wewe huwezi. Ni jambo kano kuna level zingine za kusikitisha. Wakati mnashindana na watu, watu wanakupatia kura 100,000 na namba mbili wanakupatia kura 9,000, hapo si wewe, hapo ni Mungu. Hata huwezi sema ni wewe. Kwa hivyo katika uongozi na utendakazi tuwe roho safi. Na ndio mimi nashangaa Mheshimiwa.